Mbele za Bwana. Mungu ni mwaminifu, ametupa wakati mwingine tena kwa ajili ya kipindi hiki cha Morning Glory. Haleluya. Jana tulikuwa tukiangalia, kwanza tumekuwa tukiangalia mambo ambayo tunapambana nayo katika maisha yetu ya kila siku, lakini tukajua kwamba tumepewa mamlaka. Mamlaka zetu tunapambana katika ulimwengu wa roho. Tukakuta vipo vizuizi mbalimbali vinavyozuia mamlaka tulionao. Tukaangalia wachawi, waganga, mashetanisti, kote huko tumepita, lakini tukakuta kumbe kuna mambo mengine yanasababisha wenyewe pale, hakuna cha pepo wala nani, ila sisi tunamtengenezea mazingira shetani kuingia. Tukawa tumeangalia juu ya mapenzi, mapenzi ya Mungu. Kuna vitu vingine vimekuja ni Mungu ameviruhusu. Kuna vitu vingine tumevipanda wenyewe, na tukaangalia mapenzi yetu jana, na tukawa tunaangalia mapenzi ya Mungu aliposema ombeni lolote, ombeni lolote, sio ukurupuke tu uanze kuomba chochote, ni mpaka umekuwa ndani ya Kristo na Kristo ndani yako, na awe amesema yeye, sio umejisikia, sio kwa sababu fulani ana kile basi na mimi. Kila mtu yupo kwa kusudi la Mungu. Bwana asifiwe. Na Mungu ana makusudi, anakufunulia mapenzi yake. Jana akaja dada mmoja akasema, nashukuru Mungu kwa sababu ya somo la jana, mapenzi ya Mungu. Yuko nilisikia sauti ikiniambia nenda kanyoe nywele. Akasema nikasikia imeongea, nikajua ni sauti ya Mungu inaniambia nikanyoe nywele. Unaona, wakati nimetulia nikakuta inaniharakisha, haraka, usizubae zubae, nenda pale kwa kinyozi, kata hizi nywele. Sasa mbona inanihamasisha sana haraka haraka? Sasa anasema niliposikia kwamba sauti ya Mungu una nafasi ya kuihakikisha kwamba Mungu nijulishe, nifunulie, hata mara tatu kama Gideoni. Akasema nikarelax. Nikasema ngoja nisikilizie vizuri. Je, ni sauti ya Mungu kweli au? Akakuta naanza kukosa amani na swala la kukata nywele. Alipokwenda akafika mahali akasikia sauti inamwambia ingia saluni, suka nywele zako vizuri upendeze. Basi kaenda saluni akasuka, akakuta amani imejaa tele. Unaona? Angekata kipara angeshanga. Kwa hiyo ni vizuri sana kuisikia sauti ya Mungu. Kuna wakati tunapita kwenye mambo mazito kwa sababu tulijipeleka wenyewe. Sasa nitaanza kukufundisha vitu fulani ambavyo huwa vinampa sana shetani mlango wa kuja kukupeleka mahali ambapo hukutaka. Unajikuta umejiingiza kona ambayo hukupenda kwenda, lakini ni kwa sababu ya vitu vya namna hii. Tutaanza kitu kimoja kimoja. Nitakupa maandiko yake ya kusimamia. Bwana asifiwe. Hivyo inaitwa self deliverance, yani unajikomboa mwenyewe, unajikomboa mwenyewe. Hata maombi yako ukiomba yanakuwa na kilo za kutosha. Hata mbingu inasema yes, fulani anaomba. Lakini mambo ya kuomba tu kwa paniki zako, kwa hofu zako, malaika wanakushangaa tu, huyu ni nini amechanganyikiwa? Tutaanza na kipengele kimoja.
Juu ya ambacho huwa kinatusababisha tukosee mpaka wengine wasifanye mapenzi ya Mungu. Wasiwasi. Bwana asifiwe. Wasiwasi. Wasiwasi ni eneo ambalo limesababisha wengi wasifanye mapenzi ya Mungu, wasisikie sauti ya Mungu hata anaposema. Wasiwasi huwa unakuja kwa sababu ya jambo fulani. Kila mtu huwa anapatwa na wasiwasi. Kila mtu mwenye akili timamu huwa anapatwa na wasiwasi. Huwa unakuja. Majaribu yapo, au hizi changamoto tunazozisema. Tukikwambia usiwe na wasiwasi, sio kwamba wasiwasi huwa haujagi. Upo. Mungu aliposema usiogope, alijua kuna vitu vya kutisha. Hivi nikutokezee tu nikwambie, Glory, usiogope. Sio tusema kwani kuna nini? Yaani ile tu kukwambia usiogope inatisha. Utaanza mwenyewe, kwani kuna nini? Kwani kuna nini? Ndio maana Mungu alipotuambia usiogope, alikuwa na maana kuna vitu vya kutisha. Usiwe na wasiwasi, ina maana vipo vya kutia wasiwasi, lakini hutakiwi uende kwenye hivyo vitu. Sasa leo tutadili na wasiwasi. Tutakwenda vipo vitu kama 10 hivi ambavyo ukivipata na ukajua maandiko ya kusimama nayo, ule wasiwasi unapokuja, Ya wasiwasi ni maumivu wakati wa hatari au matatizo yanapotokea. Kuna hali na kutokea, labda umefutwa kazi au kuna dalili zote unaona kabisa hapa ofisini kumechafuka, unaitwa ukamuone bosi, jasho linatoka mpaka kwenye meno, unaangalia huku na huku, yani umepanic. Au hali ya ndoa, unakuta kuna mambo yanaenda ndivyo sivyo, mtu yani hatulii ndani ya nyumba. Mazingira kama hayo huwa yanamsababisha shetani akuingie kirahisi. Au wakati mwingine unafanya maamuzi ambayo hata hayakutakiwa. Labda ugonjwa. Kuna mmoja alikuwa anasikia kipindi redioni, wale wataalamu wa tiba, akawa anasikiliza wanaelezea dalili za ugonjwa wa kisukari, akasikiliza kwa makini, kunywa maji mara kwa mara, kwenda kujisaidia mara kwa mara, sijui nini. Sasa alipokuwa amekaa, ghafla akakuta zile dalili zimekuja. Mara nakuta kila baada ya dakika mbili kiu, anakunywa maji, anaenda, akasema kuisha kazi. Sasa akasema, hii mbona hii haikuwepo? Niende hospitali? Akasema hapana, hebu niende kwenye hospitali ya kiroho kwanza nikafanyiwe spiritual check up. Alipokuja nikamwambia angalieni sana vitu mnavyovisikiliza. Lazima uwe na neno ndani yako, la sivyo utajaa maneno ya daktari ndani ya moyo wako kuliko maneno ya kwenye Biblia. Na watu wengi, kuna mama mmoja alikuwa anaangalia wakati mjamzito, anaangalia matatizo ya wajawazito, anafuatilia matatizo, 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 anafuatilia kwenye Facebook, anaangalia. Sasa akawa amenipigia simu, anasema mtumishi, najisikia hofu tu, najisikia hofu tu kila wakati. Nikamuuliza shida nini? Wakati tunaomba ghafla Subiani akaja asema alinifuatilia mwenyewe. Nikamwambia wewe Subiani umeingia? Sasa nimeingia kutoka Facebook. Aliniona kule na mimi nikapenya ndani yake. Kwa hiyo angalia sana vitu mnavyovifuatilia, vinaweza vikawa sehemu ya maisha yako. Sasa wengi wamepata wasiwasi kutokana na taarifa ambazo zinakuja au wameziona. Kwa hiyo au wakati mwingine unapata taarifa ya ajali au kifo, unakuta kuna hali fulani ya wasiwasi. Na hizi hali wakati mwingine zimesababisha watu wengine tabia zao zimebadilika.
Unakuta mtu mgumu kweli wa kusaidia watu. Kwa nini? Kumbe kuna wasiwasi fulani ameupata. Unajikuta unashindwa kuyafanya mapenzi ya Mungu kwa sababu ya wasiwasi. Hii ni silaha ambayo huwa inatumika sana. Na wengine kwa sababu ya wasiwasi mpaka wameruka kichaa. Jambo halijatokea, lakini ule wasiwasi kwamba kuna kitu kinaenda kutokea. Au wengine wameugua pressure, au wameugua magonjwa ya kisukari. Matatizo mengi yamewapata watu kwa sababu ya wasiwasi. Lakini kuna neno ambalo ukiyashika kwenye maisha yako yatakusaidia uwe mbali na wasiwasi. Haijalishi nini kitakuja ndani. Bwana asifiwe. Moyoni mwako unapoliweka neno la Mungu litakuondoa kwenye matatizo mengi sana. Litakapokuja tatizo, kitakachofyatuka cha kwanza ni neno la Mungu. Lakini litakapokuja tatizo, kama ndani yako umejaa, yatakuja yale, ulisikia fulani alipokuwa anasema, ulisikia fulani alipokuwa akikuelezea. Yaani utashangaa hivyo vimaandiko ndio vinaanza kuja vya stori ulizozisikia. Ndio maana kuna wakati kuna stori zingine wala ukikuta mtu anaelezea sana, achia hapo hapo unakonipeleka siko, maana moyo unatunza kumbukumbu. Sasa sana wewe likikupata ndipo unaanza kusema hey, na mama fulani iliwahi mpataga la namna hii, alifanya hivi, alifanya hivi. Hey, na mama mmoja akaniambia unachokiwaza kesho utakifanya. Kwa hiyo angalia sana unawaza vitu gani. Sasa ninakupa maneno ambayo ndio unatakiwa uyatafakari unapopita kwenye jambo la wasiwasi. Sasa unakuta wengine hata maombi yao ni ya wasiwasi. Mungu, Mungu naenda kuadhirika, Mungu. Ona Mungu namna hii, usiniache mtumishi wako niaibike. Nimekutumikia siku nyingi, angalia Bwana. Hayo ni maombi ya Mungu. Kwanza anakushangaa. Hata ukitoka tuona hata message ndio imeingia sahihi. Kuna saa maombi mbinguni yanaleta, yani hayaendi pasavyo, yanawafanya malaika wawe dhaifu, wanyong'onyee. Mara nyingi naulizaga mapepo, hivi mlipitaje wakati huu ana malaika zake? Nasema wapi? Malaika zake wako hoi, wamenyong'onyewa, tuliwapita wamelala. Kwa sababu gani? Wewe ndio unawafanya malaika wawe na nguvu. Wewe ndio unawafanya malaika wawe dhaifu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kilichotofautisha kati ya jeshi la Sauli na Daudi, jeshi la mtu mmoja, ilikuwa ni kile kilichoko ndani yake. Akasema ninakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Yesu si kila mmoja anaye jamani, lakini kwa nini Yesu wetu anatofautiana? Mwingine akisema katika jina la Yesu, pepo anacheka na wewe. Mwingine unasema tu kati, unakuta kinakimbia. Ina maana Yesu ametofautiana, ni ndani yako. Ndio inaitwa imani. Huyu Yesu tunayemsema unamwaminije? Saa matatizo yakikupata ndipo tutajua Yesu wako ana kilo ngapi. Ndipo tutajua huyo Yesu unayemsema sema ni Yesu wa Wachaga au Yesu wa Rombo au Yesu wa wapi. Wenzetu kule kila kitu Yesu. Kwa hiyo ni vizuri umjue huyu Yesu uliye naye. Anakuwa na nguvu ni kutokana na neno linalokaa ndani yako. Nitakupa baadhi ya maneno alafu tutaenda kushughulikia roho ya wasiwasi katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 6, Yesu mwenyewe anasemaje? Mara nyingi huwa ninapo angalia jambo lolote linalonisumbua huwa naanza, Yesu unasemaje? Nikijua msimamo wa Yesu basi unitishi. Mathayo 6 mstari wa 25. Mathayo 6 mstari wa 25. Mathayo 6 mstari wa 25.
Anasema hivi: kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Yesu anatoa tangazo, nawaambieni msisumbukie maisha yenu. Nakwambia Yesu akisema amini na ishi hivyo. Watu wangapi wanahaha kwa ajili ya maisha yao? Yaani kakitu ada tu amekosa, anahangaika, kichwa hakitulii. Lakini Yesu amesema msisumbukie. Kusumbukia yani kuwa na hali ya wasiwasi juu ya jambo fulani. Kiingereza wanasema anxiety au worry. Yani hali ya kuwa na wasiwasi. Mwaimuona swala kapo kapo tu, yani masikio yako juu kila wakati. Wapendwa wengi ndio maisha walionayo. Akifika kanisani tunafikiri yani anaona kila kitu ni pepo tu. Shetani yuko wapi? Yani ni kama vile tunawindwa. Hapana, sio maisha. Yani Wakristo ni majasiri kama simba. Bwana asifiwe. Hatuwindwi, sisi ndio tunawindwa. Bwana, sisi ndio tunawinda. Yuko wapi? Pepo yuko wapi? Mleteni hapa. Yani unatafuta yuko wapi huyo pepo ili nimshughulikie. Ukishaona dalili zake unamshambulia. Na ndio maana Yesu akasema tukiingia katika ufalme wa Mungu, anaongea mambo ya mtu aliyeokoka, mtu aliye katika ufalme. Haya ndio maisha yake. Ninajitahidi kujilazimisha, maana ni ngumu kumeza vitu vingine. Unaambiwa usijisumbue wewe, unaelewa mahali ninapopitia, usijisumbue. Jana nilikuwa nina hitaji moja zito sana, hitaji la kifedha lilikuwa ni zito kweli kweli na linahitajika sana. Nikasema Mungu wangu, wakati linaendelea kuniambia tulia, tusisumbue. Huwa nali delete. Mtu anayeni sasa, si unajua we nyamaza, sitaki kuumiza kichwa kwa sababu ya kitu eti ninakiwaza hapa, na mambo ya kutafakari ni neno la Bwana. Sasa uzuri wake muda mwingi nakuwa busy na kuyakemea mapepo. Sasa sinaga muda wa kuwazawaza sana juu ya maisha, eti nile nini, nivae nini. Sweta lenyewe unaoniona nimelivaa tu, niliposema naenda Rombo nikaona limekuja lenyewe, linasema Rombo kuna baridi kali, nimekuja mimi sweta kuhakikisha upate baridi. Haleluya, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Sasa nataka na wewe ufike mahali palevo ya kuto panic kwa sababu ya matatizo. Bwana asifiwe. Ni Yesu amesema, sio mimi nasema. Sasa jana nikapata nilipo kila dakika linanizungukia zungukia. Si unajua kuna mambo mengine kila dakika umepata nasubiri we kila dakika hiyo simu tusisumbue. Yaani kwanza wewe tukutwa nzima. Nimeambiwa tafakari neno usiku na mchana, ndipo utakapostawi na kufanikiwa kila uendako. Bwana asifiwe. Sasa sina muda wa kulitafakari. Sasa nikasema leo nipumzike, maana nilijikuta naombea watu mpaka nalala usingizi. Sasa nilipoona angalau wamekwisha, nikatoka nikasema nijipumzishe. Si ukiwa kitandani ndio yanakuja kwa spidi zote. Ile nimelala nikakuta nimekuja. Ile nikamwambia we, si nilikwambia sitaki unizoee. Ghafla Roho Mtakatifu akaniambia, Biblia inasemaje? Haja zenu na zijulikane na Mungu. Mpaka sasa umekuwa unaliogopa tatizo, hujamjulisha Mungu. Nikasema aha, Baba, nilikuwa ninahitaji shilingi kadhaa. Au nikatulia, sikuomba maombi mengi kwa kweli. Bwana asifiwe. Nikalala mpaka saa 12. Nikaamka niko fresh, nikaingia shift ya jioni. Kati naendelea kuombea watu, nikakuta mtu kwenye saa 3 hivi kuelekea saa 4, watu ndio wamekwisha. Ghafla nikakuta mtu kama vile amekimbizwa mahali fulani, alikuwa amejificha, amekuja na bahasha Inaongea vitu vizuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi napenda kukuelezea vitu live vya maisha yangu. Ingawa haikitimia, ninajua yuko mmoja bado amebana kule na Mungu amkurupushe. Bwana asifiwe. Isije ukafika mahali una shida ya kitu alafu unabaki ndio unakiwazia hicho. Usinione hivi hapa. Mwenye nyumba ananisumbua kila sasa, ndio utununie uso alimao kwa sababu tu ya kodi ya nyumba. Cheka, relax. Una raha gani? I say nadaiwa. Hallelujah. Hivyo ndivyo Yesu anataka tuishi. Anasema hivi, mstari huu wa ni maneno ya kwetu haya, wala usiyapige chenga. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Alafu Yesu alipoona hawamuelewi akasema, waangalieni ndege wa angani, hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Yaani nikifika hapo mahali huwa nachoka mwenyewe. Jambo ni gumu, hata ukiangalia ramani zote hazisomi. Hakuna kinachoeleweka. Yesu anasema, je, kwa kujisumbua kwako hata kidole huwezi kukiongeza? Si umwachie Mungu. Haja zenu na zijulikane na Mungu. Bwana asifiwe. Mwambie yule anayeweza. Bwana asifiwe. Na kuna saa wasiwasi, kielele kitakwambia mpigie simu fulani, si hata fulani mnafahamiana, mwambie. Siku moja nilikuwa napita mahali pagumu sana, ghafla wakaja washirika kadhaa hapa kanisani. Fulani namfahamu ni meneja wa nani hii, fulani namfahamu ni bosi kule, tena ananielewa vizuri, hata jana tulikuwa tunaongea naye. Nikaweka list kama watu watano, nikasema hapa sikosi laki. Ile nataka kujipanga, Mungu akaniambia shut up, chukua karatasi chana chana, weka kando. Alafu nisubiri mimi. Kasema Mungu, mbona hivyo? Ona na simu ndio zinazidi kuingia baba. Nafanyaje? Wasiwasi ndio kasema relax. Alafu nikaletewa jina moja, mtu ambaye wala huwezi kumtarajia kabisa, wala kwenye listi yangu sikumweka. Nikampigia simu, I say nilikuwa na shida hii na hii. Ambia njoo, njoo haraka. Bila maswali, bila majibu, bila pressure. Kuna hela ulijikurupusha mwenyewe inakutesa mpaka leo, unawaza uliichukua na umeshindwa kuipeleka. Ulikwenda kwa staili gani? Wasiwasi unaweza kwa kuingiza mahali tata. Wengi wanapita kwenye changamoto nzito, walipelekwa na panic. Ndivyo hivyo hivyo katika maisha ya kila siku, kwenye kuoa na kuolewa, kwenye kutafuta kazi, kwenye mazingira yoyote yale, uwe na utulivu, ujue Mungu yupo. Tena vitu hivi huwa inapokaribia baraka yako ndio vinakuja feki kibao vya shetani. Unakuja kimekuja cha aina hii, kimekuja cha rangi hii, vinajiletaleta. Relax, msikilize Mungu. Bwana asifiwe. Kuna vingine mpaka vinaweza vikakugharimu. Kuna kitu mimi kilikuja ambacho nilikuwa na uwezo wa kuambia watu, jamani, sasa hivi kuna kitu hiki nakihitaji, lakini Mungu akamwambia koma, usimwambie mtu, zitakuja zenyewe kama zilivyo. Akasema Mungu, lakini ona, na kile kitu kikapita hivi hivi mpaka nikasema ona sasa. Na wengine wakawa wananilaumu, ni vipi, unaona umechezea shilingi chooni. Ambia hakuna cha choo hapa. Nilikuwa naisikiliza sauti ya Mungu. Kila jambo lina wakati wake na majira. Bwana asifiwe. Bahati haiji mara mbili, haisi kipita inakujaga, kuna second chance. Bwana asifiwe. Mungu akisema anafanya kwa wakati. Wewe utaona umechelewa, Mungu anasema wakati wangu bado.
Wakati mama Maria akimwambia Yesu, hey, wana kila kitu kimeisha, akasema mama, tuna nini nawe? Kuna wakati wangu. Mama alimjua mtoto anavyoendaga na wakati, akasema lolote atakalowaambia fanyeni, mtulie tu. Kuna saa unaambiwa nyamaza kimya, acha kujiongelesha. Utakuta sauti mbalimbali zinakuongelesha, lakini ni kutulia na kuisikiliza sauti ya Mungu. Anasema nami nawaambieni, ule mstari wa 29, hata Suleiman katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama moja ya hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho kutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi enyi wenye imani haba? Imani haba ndio inaleta wasiwasi. Ukitaka umwone mwenye imani haba, mkute yanapomkuta ya kumkuta. Ndipo tutajua imani yako umeiweka wapi. Wakati lile boti limepigwa, walisahau kwamba aliyewaambia tuvuke mpaka ng'ambo ni Yesu mwenyewe. Bwana asifiwe. Aliyewaambia tuvuke mpaka ng'ambo. Kama kuna kitu Mungu ameongea na wewe, nakwambia mtumaini yeye, atafanya kwa wakati wake. Upepo ulipopiga, chombo kimeenda hivi, chombo kimeenda hivi. Wakasema si kitu kwako kwamba tunakufa. Maombi ya Petro haya, tunakufa, tunakufa, sio kitu kwako. Yale ya Mungu, mbona umeniacha? Jana nilikuwa namuombea mtu mmoja, amenielezea kweli matatizo, lazima tuombe. Nimeomba, amenena, amenena, ili anamaliza amen, anasema yani haya matatizo ndio yanayonitesa. Nikamwambia wewe mama, koma, tumeshaomba, tumemkabidhi Yesu, bado unanielezea nini? Unaelewa tulichokuwa tunakiomba hapa? Kabidi nimchenjie. Unaelewa tulichokuwa tunakiomba hapa? Tulikuwa tunampa Yesu. Sasa hivi nataka kusikia ni asante Yesu. Anza kumwamini huyu uliyempa mzigo. Unaanza tena kunielezea jinsi yanavyokutesa ili nielewe vizuri. Sijui unakuta mwingine mpaka anakuambia omba kwa kumaanisha, mtumishi, hujamaanisha. Ninakwambia Mungu anasema kabla hamjaomba ishasikia. Bwana asifiwe. Maombi ni kwa ajili ya kujiimarisha wenyewe, tuwe tayari kupokea. Maana shida sio Mungu kusikia, shida ni wewe kupokea. Bwana asifiwe. Kinachotufanya tufunge na kuomba ni udhaifu tulio nao wa kusubiri mpaka saa ya Bwana majibu yetu yaje. Hicho ndicho kinachotufanya tuombe. Kwa hiyo penda kuomba maneno ya Mungu. Uwe unajitia moyo mwenyewe, sema oh, ninajua Bwana umesema nisijisumbue chochote unawafanya, nisijihangaishe, ninajua kuna mpango unaendelea, kuna kitu Mungu unanifanyia, sijui kitatoka wapi, sijui kitatoka kule au huku, lakini nachojua Mungu tatenda. Unasikia yule uliokuwa unamtegemea sema kwa sababu zinazoweza kuzuilika sitakupa. Unasema haijalishi, sio wewe unayenipa, msaada wangu unatoka juu, msaada wangu unatoka kwa Mungu, msaada wangu hauko kwenye mshahara nilio nao, msaada wangu hauko kwenye biashara, msaada wangu hauko kwa mtu fulani, msaada wangu uko juu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukisoma Wafilipi 4:6, ninakupa maneno ambayo yatakusaidia wakati wa wasiwasi. Haleluya. Kwanza hiyo Mathayo ukimalizia mwisho pale anasema mstari wa 32, ile Mathayo tuimalizie kidogo pale, kuna kaneno kazuri pale. Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta. Biblia ya Kiingereza inaambia kwa maana hayo yote wapagani ndio wanayatafuta. Ukisikia nakwambia tuache maombi ya kipagani, ni maombi ya wasiwasi. Sasa kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua kuwa mnahitaji hayo yote, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kumbe kitu ambacho tunatakiwa kung'ang'ana nacho ni haki za Mungu. Niweje mwenye haki mbele za Mungu? Niishije kwa haki mbele za Mungu? Niishije maisha matakatifu?
Kama kuna kitu tunatakiwa kukitafuta kwa bidii, yawe ndiyo maombi yetu, ni haki. Ndiyo maana maombi ya rehema, ndiyo maana maombi ya kujitakasa, kujikagua, kujifanyia check up mwenyewe. Hii ndio kutafuta ufalme wa Mungu kwanza, mapatano kati ya wewe na Mungu. Una amani na Mungu, sio umekoroga huku na kule, alafu unalia mbele za Mungu, unamwambia Mungu nipe hiki, nipe hiki, nipe hiki, nipe hiki, nipe hiki, nipe hiki. Uchumba umeuharibu mwenyewe, alafu bado Mungu kwa nini ameahirisha? Umenifanya nini tena Mungu? Mlipokuwa mnayafanya kabla ya ndoa, mliokuwa mnayafanya mnayajua. Mungu anataka utafute haki zake. Ni jambo gani Mungu bado sijakupendeza? Ni kipi ambacho kimepungua kwangu katika maisha yangu? Ni wapi ambapo nimejichanganya? Hicho ndicho cha kutafuta, maana Mungu mahitaji yako anayajua sana. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha siku maovu yake. Bwana asifiwe. Ukisoma Wafilipi 4:6 anasema haleluya. Haya ndio maneno ambayo unaweza ukawa unajiongelesha wakati unapita wakati wenye wasiwasi. Kila mtu anapatikana na nyakati za wasiwasi, nyakati za kutia hofu huwa zinakuja. Wafilipi 4:6 inaweza ikakusaidia sana. Wafilipi 4:6. Tuanzie 4. Furahini katika Bwana siku zote. Hajasema siku za mwisho wa mwezi. Amesema siku zote. Tena nasema furahini. Upole wenu. Kuna wengine wanakuwa wapole kwenye wakati fulani. Kuna nyakati ambazo upole haupo. Upole wenu ujulikane na watu wote. Wajue wewe ni mpole. Hata umeudhiwa, hata umekorofishwa. Kuna wengine ukiingia unajua tu leo hapa ni shari shari. Lakini upole wenu ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno, haleluya, kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Kusali ni nini? Kuomba ni nini? Kuna wengine akili inajisumbua, yani wazo, tatizo ndio linamzunguka kichwani. Kumbe kusali ni kuanza kuongea Mungu alivyoongea, kuyasema mapenzi ya Mungu. Huko ndio kusali, kutamka vile Mungu anavyovitaka, kuongea. Tuseme Daudi alipokuwa anasali mbele ya Goliath, amwambia, hey, ninakujia kwa jina Mungu wa majeshi unayemtukana leo. Anaanza kusema habari za kumpamba Mungu wake. Wengine wanayapamba matatizo mpaka yanawapata na yanawamaliza. Analielezea tatizo, anaielezea shida mpaka inammaliza. Mimi nakwambia, unapoiona shida anza kumuelezea Yesu. Unapoona mateso yanakuja, usielezee jinsi unavyoteseka, eleza jinsi Yesu alivyoteseka Kalvari, alivyoumizwa, alivyoonewa, alivyochomwa. Kama ni mguu na kuuma, unasema aha, nimekumbuka kuna msumari ulipigwa kwenye mguu wa Yesu, msumari wa inchi 6 ulipita katikati ya mishipa ukamuumiza Yesu ili mimi nisiumie. We mguu, kwa nini unaniuma? Yuko aliyeumizwa ili mimi nisiteseke. Anza kusimulia hizo story umo umo kichwani kwako. Anza kujielezea mwenye. Kichwa kinakuuma, sema nakumbuka hata kichwani aliwekewa miiba, wakaigongomelea miiba ikamchoma choma. We kichwa, nani kakuruhusu kuendelea kuniuma hapa kichwani? Kuna mambo ambayo tunatakiwa tuyaeleze. Ukisoma hii Wafilipi 4:6 anasema kuomba pamoja na kushukuru. Unapoendelea, umeomba Mungu, umeomba Mungu. Kuomba ni kuongea mapenzi ya Mungu, kusema Mungu anataka nini. Hali hiyo inatakiwa iweje? Na zijulikane na Mungu. Hili ndio lililonitoa jana. Nilimweleza tu haja zangu ni hii na hii. Anasema na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo. Kwa nini tunasema amani itakuhifadhi? Utajisikia amani.
Utaondoka kwenye hali ya wasiwasi. Ukitoka kwa maombi, toka unacheka. Bwana asifiwe. Huwa nafurahi sana nikimwombea mtu, nasema unajisikiaje? Anasema najisikia mwepesi, ninajua tayari uzito ulikuwa wapi sijui, la sivyo nitaweka kipima kilo ili mtu akija naangalia una kilo ngapi na unatoka una kilo ngapi. Huu wepesi unakujaje? Ni amani ya Mungu imekuja. Maana Mungu ameondoa wasiwasi, anakuambia relax mwanangu, kwa wakati usioujua hili jambo litakwisha. Hata kama bado unaliona, ukisikia amani, hilo jambo tayari liko limeshapelekwa kwenye meza ya Mungu, linashughulikiwa. Ila kuomba usiache, maana amesema ombeni wala msikate tamaa. Sio kwamba kwa sababu niliomba jana nisiombe tena. Muulize Daniel, siku 21 bado hitaji ni lile lile. Kumbe kuna mchakato unaendelea. Mara faili limekwenda, liko kwa karani, ghafla Gabrieli kachukua, amezuiwa njiani. Mchakato unaendelea hata mbinguni. Mambo maombi ndio yataendelea kuwafanya wale malaika waje kwa spidi, mpaka akamwambia Daniel, mtu upendwaye sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sio kwamba eti kwa sababu haja umezipeleka mbele za Mungu kuomba endelea. Na kuomba kwa namna ipi? Kuelezea, kujielezea mwenyewe vitu Mungu anavyovipenda. Ukisoma katika Wafilipi 4:19, hiyo hiyo Wafilipi 4:19, unapopita kwenye changamoto nzito, anasema na Mungu wangu atawajazeni kila mnachohitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Haya ndio maneno ya kuongea kwenye akili yako kwamba Mungu atanijaza, Mungu atanijaza kwa kadiri ya utajiri. Anza kuelezea utajiri wa Mungu, jinsi Mungu wako alivyo tajiri, jinsi Mungu wako alivyo na kila kitu. Hebu simama kwa miguu yako. Haleluya, haleluya. Kuna mambo mengi sana yanaweza kutusaidia wakati tunapita kwenye wasiwasi. Nenda mwambie Mungu, wewe ni tajiri. Jambo gani linakupa wasiwasi? Mwambie asante Bwana kwa kuwa jambo langu linashughulikiwa. Na kushukuru Mungu kwa kuwa unajishughulisha sana na mambo yangu. Asante Bwana wa mabwana. Ondoa uzito ulio nao. Tamka neno. Ondoa uzito ulio nao. Jambo lolote linalokutia wasiwasi, anza kumuinua Mungu. Anza kutamka mambo yanayomuinua Mungu. Limokopoko seketenika ropromokopoko seketenindorobosakata lopotonomondorobosakatanika lamanda ropromokotenika lamanda. Vita vyetu si juu ya damu na nyama, hatupigani kimwili. Wasiwasi wako sio kwamba ndio utatatua matatizo. Anza kumtukuza Mungu mbele ya matatizo. Anza kumuinua Bwana, anza kumuinua Mungu, anza kujielezea jinsi Mungu wako anavyoweza. Anza kumtukuza Bwana jinsi unavyomfahamu. Tatizo liko mbele yako, kuna jambo gumu linakuja, anza kuelezea. Usilielezee tatizo, eleza jinsi Mungu wako anavyoweza. Eleza jinsi ambavyo Mungu wako alivyo mshindi. Limokopoko sakata ondorobosa kapokotanivotonikalamanda otonomosa. Wengine wanaelezea jaribu langu ni kubwa. Hapana, hapana. Ukisoma Wakorinto wa kwanza 10:13, Wakorinto wa kwanza 10:13 anasema hakuna jaribu linalokuzidi, kuna mlango. Sema haijalishi matatizo haya ni magumu kiasi gani, uko mlango wangu. Baba, nionyeshe mlango, nionyeshe mlango. Wasiwasi unafunga macho yako, usiuone mlango wa kutokea, usiuone mlango wa kutokea. Hofu inaondoa nguvu ya kuona mlango wa kutokea. Unapoendelea kutaja maneno ya Mungu, unapoendelea kumkiri Mungu positively, na kuambia mlango unatokea, mlango unatokea. Hakuna jaribu lisilo na mlango. Sijui unapita mahali gani, lakini neno linaniambia hakuna jaribu chini ya jua lisilo na mlango. Kwenye hiyo ndoa uko mlango wa kutokea. Kwenye hiyo changamoto ya kazi uko mlango wa kutokea. Na kuambia umepigwa kiuchumi kila kona, uko mlango, mbingu imeuandaa. Nenda mbele za Bwana kwa ujasiri ukisema, najua Kila kona nimeomba msaada sijapata. Mbingu inao mlango wa kutokea, unao mlango wa kutokea. Niso mondorobotata tonomondoroboseketete lipokota. Tukiangusha kila fikra ipate kumtii Kristo, kila fikra ipate kusema jinsi mbingu inavyosema katika jina la Yesu. Ropromondara lepetenika pasakata. Najua Mungu anaweza, najua ropo kosekete, sina mashaka, ili mradi nimesikia njoo ya Yesu, ili mradi ni Mungu aliyesema, sina mashaka katika jina la Yesu. Ondoa hayo mashaka, jikung'ute hayo mashaka ambayo yamekuzingira, ondoa hayo mashaka katika jina la Yesu. Lipokota na kataa mashaka, hofu, wasiwasi, na ikataa hiyo hali ya hofu na wasiwasi kwenye maisha yangu. Mungu ameniandalia mambo, Mungu ameandaa njia, kuna mlango wa kutokea. Hili nalo litapita, nasema hili nalo litapita kama mengine yalivyopita. Ikiwezekana mkumbushe Mo, kumbuka hata jinsi ulivyovuka ropokosekete. Haikuwa bahati nasibu, ni Mungu alikuwa kazini. Liko moko tene besepete oramanda. Mwingine atasema asingekuwa fulani nisingevuka. Wewe ni Mungu alimtumia huyo. Ana la mondo robosa kata, anao watu wengi anaweza akawatumia kukuvusha hapo unapopitia. Endelea kumtukuza Mungu, endelea kumuinua Jehova, endelea kumuinua Elishadai. Lipokonaza azanta na makotenekeke ekekekekekementa ondromosopotonozize zementa tana makote nikamoza azamandrobokotenika holimondarata tenemekika moso kopota limasata zepetenikata ondromondoroboseketenikata. Hata dunia nzima iwe na njaa, Elia atakula. Kuna kunguru wameandaliwa kwa ajili yako, wataleta nyama, wataleta mkate. Usihofu kwa ajili ya hayo, usihofu kwa ajili ya hizo changamoto. Nasema Mungu ameandaa vitu kwa ajili yako, Mungu amekuandalia. Usijisumbue, don't panic, God is in control. Lemendorobosakata nesepeteneza, njia zote zimefungwa, njia ya Mungu iko wazi, usiogope. Rimokotenikalamandarabasata riblomondorobosakatatata. Asante Bwana mabwana, asante Alfa na Omega, asante wa kwanza na mwisho. Haleluya, asante Elishadai, wewe ni Mungu mwaminifu. Baba, Baba, Mungu mwaminifu. Roboko te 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 te. Kila siku, kila saa, mwaminifu, yeah. Kila siku, kila oh, kila saa, mwaminifu
Kila saa mwaminifu Bwana,
kila siku,
kila siku,
oh, kila saa, Baba
kila saa mwaminifu Bwana.
Mungu wetu ni mwaminifu. Nasema Mungu wetu ni mwaminifu. Aliyesema kuna mlango wa kutokea, ni lazima ataonyesha mlango. Endelea kumtumaini Mungu. Mwambie tu bado nakuamini Yesu, kwamba hakuna usiloweza. Kwa Mungu yote yanawezekana. Wafilipi 4:13, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Baba, mwezeshe kila mmoja katika changamoto anayopitia, atavuka kwa wakati wako na kwa majira yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amani ya Mungu ipitayo akili zote ikafunike mioyo yao. Haijalishi tatizo limechukua muda gani, Lakini amani isiondoke ndani yako. Huo wasiwasi ukome katika jina la Yesu. Una amani, sio kwamba umeshapata hitaji lako, lakini amani ya Mungu imekufunika mpaka ufike siku na saa na wakati wa majibu yako. Baba Mungu mwaminifu, usaidie kila mmoja, mwezeshe kila mmoja kwa utukufu wa jina lako Yesu. Katika jina la Yesu, endelea kumpa maneno, endelea kumpa neno la kusimama nalo katikati ya wasiwasi, katikati ya changamoto zinazomzunguka, bado asimame na neno lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uweza na nguvu zina wewe Bwana. Katika jina la Yesu, watu wajifanyie ukombozi wenyewe kwa kutumia neno, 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 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana wa mabwana, bariki kila mmoja anapotoka saa hii. Mungu uwe pamoja naye, bariki hata matoleo anapokutolea watoto wako kadiri jinsi Roho Mtakatifu alivyowaongoza. Ee Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, na kushukuru na kulitukuza jina lako takatifu. Uhimidiwe Bwana wa mabwana, uhimidiwe Alfa na Omega. Hakika utaenda na kila mmoja leo. Hakika umeyachukua mateso, huzuni, masikitiko yote yamechukuliwa na wewe. Tuishi kwa amani, tuishi kwa furaha katikati ya majaribu, tufurahi na kushangilia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Hallelujah. Barikiwe na Bwana.